Ziara ya Chama cha Mapinduzi inaendelea, ambayo ni ziara inaongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye tunamjua kwamba ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni ziara ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima kuelekea uchaguzi wa 2024 ambapo kiongozi huyo wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi anapita sehemu mbalimbali kusikiliza wananchi, lakini kuangalia namna fedha ambayo imetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyofanya kazi na inavyowapa urahisi wa maisha wananchi wa Tanzania. Sasa tunajua kwamba Mheshimiwa Paul Makonda jana alikuwa jijini Mbeya. Alikuwa jijini Mbeya na kuna mengi sana ambayo yameibuka pale jijini Mbeya, lakini ukiachana na hayo, moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda ni pamoja na ujumbe wake ambao ameweka wazi kwamba kuna watu mpaka sasa hivi ambao ni kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi wameanza kumtishia maisha yake kama ambavyo mtangulizi wake, namzungumzia John Pombe Magufuli, aliondoka na pia alikuwa akipokea vitisho kama hivyo. Sasa jana wakati Mheshimiwa Paul Makonda yuko jijini Mbeya alitoa ujumbe ambao haikujulikana moja kwa moja kwamba unamfikia au unamwendea nani, lakini inaonekana dhahiri kwamba watu ambao alikuwa akiwatumia ujumbe huu ni watu ambao walikuwa wakitoka ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambayo alikuwa akieleza. Siku ya jana Paul Makonda amezungumza kwamba ameanza kupewa maonyo au ameanza kutahadharishwa na wengine wameanza kumtisha kwamba awe makini na kile ambacho anakizungumza na ambacho anakifanya kwenye mikutano yake mingi ya hadhara ambayo mpaka sasa amekwisha kuzunguka sehemu kubwa sana ya Tanzania akifanya mikutano ya hadhara, lakini pia akijitahidi sana kuwakumbusha na kuwawajibisha viongozi ambao inaonekana kama sehemu zao ambazo wanazishughulikia kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikilega. So Paul Makonda baada ya hayo yote jana amefunguka kwamba kuna watu ambao tayari wamekwisha kuanza kumtahadharisha, lakini kuna watu wengine ambao wamekwisha kuanza kumtisha kwamba anakokwenda au anayoyazungumza mbele ya hadhara yanavuka mipaka, hivyo awe makini. Lakini pia ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya watu wengine wamekwisha kuanza kumpa tahadhari kwamba asisalimiane hata na watu kwa kupeana mikono, kwa sababu watu wabaya tayari wamekwisha kuanza kumtafuta. Sasa kinachowashangaza zaidi watu ni kwamba pamoja na hayo yote ambayo Paul Makonda ameyasema, Paul Makonda amesema hatishiki na kila binadamu ameandikiwa kufa, hivyo anaweza akakikimbia kifo leo, lakini kesho kifo kitamkuta na atakufa vile vile. Kwa mujibu huo, anasema kwamba yeye ataendelea kufanya kile ambacho anakifanya kwa faida ya wananchi na kwa faida ya kiongozi wake au mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa Paul Makonda kama nilivyosema yuko nyanda za juu kusini, anaendelea na ziara yake kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa G Official, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.